Habari, karibu SmartBiashara Tutorial, na leo nitaelekeza jinsi ya kuweza kufungua account kwa mara ya kwanza. Mtafika katika hii section ya kwanza ambayo itaweza kuwaruhusu watu ambao tayari wana account, ila kama ulisahau password bahati mbaya, unaweza uka reset password ukaweka email na ikakutumia email ambayo itakusaidia wewe kubadilisha password ambayo nitaonyesha hiyo tutorial yake baadaye. But sasa hivi niko nataka nielekeze jinsi ya kuregister na kucreate account. Naam, unakuja hapa una not registered and create account, unabonyeza hapo and ukishamaliza unakuja kutengeneza company name. Now company name kwa mfano kama mimi nitumie Smart Biashara and shop name. Now shop name unaweza ukajiuliza tofauti ya company name na shop name ni nini? Unaweza ukawa una jina la kampuni ila una branch tofauti tofauti. Inaweza ikawa kampuni jina inaitwa Smart Biashara ila ina branch labda Kimara, Kinondoni, Masaki, Gongo la Mboto, wherever. Kwa hiyo unaweza ukaweka labda Smart Biashara Kigamboni, Smart Biashara wapi, but mimi nitatumia jina Smart Biashara Tutorial. Hiyo ndo branch name au ni sehemu ambayo duka langu nimeipa jina. Unaweza ukalipa jina hilo hilo kama ni duka fulani jina lake, basi unaweza ukaweka shop name na hiyo hiyo, ila in case kwa sababu mfumo wetu unakupa access ya kuweza kufungua branch tofauti tofauti, unaweza ukawa na biashara zako tatu, nne, sita, tano, ila unataka uzicontrol kwenye account yako moja. Hii ni sehemu muhimu. Unaweza ukaweka jina la kampuni yako hapa na pia ukaweka shop name hapo. Na WhatsApp number 06, unaweza ukaweka namba kama hivyo and email .com, password, then I confirm, good, agree on term and service and condition, then you create account. So tunaanza tunaandika okay, kwa sababu isha save smartbiashara.tutorial na password ishakaa pale, you log in, then ina load, ina load, and guess what, you are ready to go. Mfumo wetu uko tayari. So for up next, get ready for the next tutorial, and hapo ushafungua account na nitaelekeza vitu mbalimbali kuhusu Smart Biashara. Karibu.